Leo nakuletea simulizi ya kusisimua sana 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 ya msanii Young Dolph, msanii ambaye alipendwa sana kupitiliza kutokana na upendo aliokuwa nao pamoja na kujitoa kwake kwa jamii yake. Kama utasikiliza simulizi hii mpaka mwisho, basi utaona ni jinsi gani alivyouliwa kikatili na jinsi mji mzima ulivyoungana kwa ajili ya kulipa kisasi. Utashuhudia kisasi kilichovunja rekodi, kisasi ambacho mpaka hivi sasa kinaendelea. Watu wamekuwa wakijiuliza inawezekanaje mtu akapendwa kiasi hicho? Ni maumivu gani yasiyoisha mpaka hivi leo? Tunazungumzia ni miaka 4 toka kifo chake kiweze kutokea. Ni nini ambacho kilisababisha maumivu haya kwenye jamii hii ya Memphis, Tennessee? Ili uweze kuelewa utamu wa simulizi hii, ni lazima uanzie mwanzo wa historia ya maisha ya Young Dolph. Young Dolph alizaliwa huko Chicago, Illinois tarehe 27 Julai mwaka 1985 na wazazi wake walimfahamu kama Adolph Robert Thornton Jr. Wazazi wake walikuwa wanaishi maisha ya hatari sana, walihusishwa na wizi pamoja na biashara ya madawa ya kulevya. Wao pia walikuwa wanasumbuliwa na addiction ya madawa ya kulevya. Kitendo hicho kiliwalazimu wazazi wake kuweza kumpeleka mtoto wao huko Memphis, Tennessee kwa bibi yake huku akiwa na miaka 2. Kwa hiyo maisha yake yote alikulia huko Memphis, Tennessee chini ya uangalizi wa bibi yake aliyekuwa anafahamika kama Ida Mae. Young Dolph anasema kwamba bibi yake alikuwa ni mkali sana, lakini kwa wakati huo hakuwa anaelewa ni kwa nini alikuwa mkali sana kiasi kile. Lakini baada ya kukua na kuanza maisha ya mtaani ndipo alipogundua ni kwa nini bibi yake alikuwa mkali sana kiasi hicho, kwa sababu alikuwa anajaribu kumlea ili aweze kuwa tofauti na vijana wengine wa mtaani hapo. Mji huo ulikuwa ni mji hatari sana. Young Dolph anasema kwamba alianza kupambana na maisha akiwa na miaka 12, na baada ya kuanza kunyoa watu mtaani hapo, kazi yake ya ukinyozi ilimfanya akajulikana sana mtaani hapo na kusababisha vijana wenzake kumuingiza kwenye biashara ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo akiwa na miaka 16 alianza kuuza madawa ya kulevya. Maisha yake ya mtaani yalifanya akawa anamchukiza sana bibi yake na kumfanya wawe wanagombana mara kwa mara. Lakini licha ya kuwa wanagombana mara kwa mara, lakini bibi huyo ndio alikuwa mtu pekee ambaye alikuwa anamjali na ndiye alikuwa anamsikiliza kuliko mtu yoyote yule duniani, maana ndiye alikuwa nguzo pekee ya maisha yake. Bibi yake alikuwa anasumbuliwa na kansa ya mapafu na tarehe 5 Machi mwaka 2008 bibi yake aliweza kufariki dunia, na kifo cha bibi yake kiliweza kumuumiza sana, maana ndio mtu pekee ambaye alikuwa ni muhimu zaidi kwenye maisha yake. Kwa hiyo kitendo cha bibi huyo kuondoka, Young Dolph alijiona kama kipande cha moyo wake kilikuwa kimemmeguka. Aligeuzia maumivu yake kwenye kutafuta pesa, lakini hakutaka kuendelea kufanya biashara ambayo bibi yake alikuwa hataki kumuona akiwa anaifanya. Aliamua kubadili maisha yake na kuamua kujikita kwenye mziki na kutumia nyimbo zake kuelezea changamoto za maisha yake pamoja na maumivu ambayo alikuwa anayapitia. Kitu ambacho alikuwa hajui ni kwamba maumivu pamoja na changamoto zake ilikuwa ni changamoto za vijana wote mtaani hapo. Baada ya rafiki zake kusikia yale ambayo alikuwa anayaimba, waliweza kumsukuma na kumfanya aweze kwenda studio, na baada ya kurekodi nyimbo zake, nyimbo zake zikatokea kupendwa sana. Vijana wa mtaani waliona kwamba wamepata mtu ambaye anawasemea hisia zao, kijana ambaye anatoka kwenye uhalisia wa maisha ambayo yeye pia ameyapitia. Kwa hiyo Young Dolph aliweza kutengeneza mixtape na kuita Paper Route Campaign, na mixtape hiyo iliweza kupokelewa vizuri sana, tofauti na alivyotarajia, na kuamua kuingia rasmi kwenye soko la mziki. Kumbuka kwamba kila mtaa kuna mtu ambaye siku zote anakuwa kama king au role model wa vijana wa mahali hapo. Na huko Memphis, mtu ambaye anafahamika kama Yo Gotti ndo alikuwa mfalme wa Memphis. Alikuwa ni msanii mkubwa na mfanyabiashara ambaye anaheshimika sana kwenye magenge ya wahuni. Kwa hiyo licha ya kuwa msanii aliyekuwa amefanikiwa kimziki, lakini pia alikuwa na lebo ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kuwasaini wasanii wachanga hasa ambao wanatokea huko Memphis. Kwa hiyo lengo la wasanii wengi waliokuwa wanachipukia huko Memphis ilikuwa ni kusainiwa chini ya lebo ya CMG ambayo ilikuwa iko chini ya Yo Gotti. Lakini kwa Young Dolph ilikuwa ni tofauti kabisa. Yeye alitaka kuendesha biashara yake mwenyewe bila kuwa chini ya mtu, na mwaka 2010 alianzisha lebo yake, au tunaweza tukasema kundi ambalo aliliita Paper Route Empire, na kuanza kupambana kutafuta njia ya kutoka kwenye soko la mziki. Aliachia mixtape nyingine na kuita Welcome to Dolph World, na kufanya mashabiki wa mziki pamoja na wasanii wakubwa waanze kumzingatia. Moja ya watu waliovutiwa na kipaji chake ilikuwa ni pamoja na mfalme wao wa Memphis ambaye alikuwa Anafahamika kama Yo Gotti. Kipindi hiki Yo Gotti alikuwa hafanyi vizuri kwenye soko la mziki, wasanii wake walikuwa bado hawajafikia kiwango cha kupenya kwenye soko kwa kiasi kikubwa, na alihitaji msanii ambaye ataweza kusaidia lebo yake kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo aliamini kwamba Young Dolph atakuwa ni msanii sahihi sana kwa sababu ni kijana wa nyumbani na wana mawazo na itikadi ambazo zinafanana, na kubwa zaidi ni kwamba Young Dolph pamoja na kaka yake na Yo Gotti walikuwa wanashirikiana kuuza madawa huko Memphis. Kwa hiyo aliamini kwamba ushirikiano wao wa pamoja pamoja na historia zao wataweza kushirikiana na kufanya kitu kikubwa sana. Aliweza kumtafuta na kujaribu kumshawishi kuweza kumsaini na kuweza kumwekea mezani kiasi cha dola milioni 22. Ilikuwa ni kiasi kikubwa sana kwake kipindi hicho kutokana na kuwa msanii ambaye alikuwa anachipukia, lakini aliikataa ofa yake na kumwambia kwamba anataka kujisimamia mwenyewe, hakutaka kuwa chini ya lebo yoyote. Waliweza kukubaliana na kuahidi kushirikiana kwenye baadhi ya mambo, lakini miezi kadhaa mbele Young Dolph aliweza kutangaza kusainiwa kwenye lebo ambayo ilikuwa ndio inachipukia kwa makubaliano ya kutangaza nyimbo zake pamoja na kuzisambaza na kuchukua asilimia ndogo ya mapato, huku Young Dolph akibaki na umiliki wa kazi zake. Kitendo hicho kiliweza kumkasirisha sana Yo Gotti na kuona kama anamdharau. Aliamini kwamba kutokana na hadhi aliyokuwa nayo pamoja na heshima ambayo amejijengea huko Memphis, Young Dolph alitakiwa kumheshimu, lakini kitendo cha kukataa hela nyingi kiasi kile kutoka kwake na kwenda kwenye lebo changa ilikuwa ni kitendo cha dharau kwake, na huo ndio ukawa mwanzo wa bifu kati ya Young Dolph pamoja na Yo Gotti. Yo Gotti aliamini kwamba Young Dolph atakuwa kama vijana wengine ambao wanakuja kwa fujo na kupotea, lakini kwa Young Dolph ilikuwa ni tofauti kabisa. Aliendelea kukubalika sana na kuendelea kukua na kufikia level ya kutambulika kama msanii wa kimataifa na kutengeneza hela nyingi sana na kuwa mmoja ya wasanii matajiri ambao wanafanya vizuri sokoni. Kitendo hiki kilizidi kumkwaza sana Yo Gotti na kupelekea kuanza kutengeneza wasanii wa kushindana na Young Dolph pamoja na kutengeneza mazingira ya kumbania Young Dolph na kufanya Young Dolph kuamua kufika mbali zaidi na kuachia mixtape ambayo aliita South Memphis Kingpin na kujitangaza kama mfalme mpya wa Memphis. Mixtape hiyo iliweza kufanya vizuri huku nyimbo yake ya South Memphis ikifanya vizuri sana hasa kwenye mitaa yake ya huko Memphis na kufanya aanze kupata heshima ambayo ilikuwa kwa Yo Gotti. Kitendo hicho kilizidi kuibua chuki sana kati ya watu wawili hawa. Kwa hiyo licha ya kukataa kujiunga na lebo yake, lakini kitendo cha kwenda kujitangaza kwamba yeye ndio mfalme wa Memphis ilikuwa ni level nyingine ya bifu yao. Kwa hiyo Yo Gotti alichukulia kama ni ishara ya kutangaza vita. Kumbuka Yo Gotti ni msanii ambaye anaogopwa sana kutokana na historia yake. Amekulia huko Memphis katika mazingira magumu, alianza biashara ya madawa ya kulevya pamoja na kujihusisha na magenge ya wahuni toka alipokuwa mdogo, ikimaanisha kwamba kazi yake alirithishwa na wazazi wake na akaweza kufanikiwa kupata maisha mazuri akiwa mdogo sana. Alijihusisha na magenge ya mauaji na kuwatumia kwenye biashara zake, na baada ya kufanikiwa aliweza kuendelea kuwa nao karibu na kuwatumia kwa ajili ya kupambana na maadui zake, huku kazi zake zikiwa zinasimamiwa na kaka yake ambaye alikuwa anafahamika kama Big Jook. Inasemekana kwamba maadui wengi wa Yo Gotti walipotezwa mmoja baada ya mwingine na watu ambao walikuwa wanatekeleza kazi hizo. Inasemekana kwamba ni vijana ambao wako chini ya magenge huko Memphis. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa yuko tayari kuua kwa ajili ya Yo Gotti. Kwa hiyo kitendo hicho kilisababisha Young Dolph kuingia kwenye matatizo makubwa sana. Mmoja ya watu ambao walikuwa tayari kuua kwa ajili ya Yo Gotti alikuwa ni mmoja ya wasanii ambaye alikuwa chini ya lebo yake ya CMG aliyekuwa anafahamika kama Blac Youngsta. Msanii huyu alitangaza hadharani vita pamoja na Young Dolph mpaka kufikia hatua ya kwenda mtaani kwake pamoja na wahuni waliokuwa na silaha nzito tayari kwa ajili ya kupambana naye. Blac Youngsta aliweza kusema kwamba Young Dolph ni mtoto wa mama na hatakiwi kuwa mfalme wa Memphis, na kama ikitokea kuna mtu ameweza kumuona mahali popote basi aweze kumwambia ili aweze kwenda kumpoteza duniani. Kitendo hicho kilisababisha bifu yake na Yo Gotti ikaweza kujulikana dunia nzima na kuwa story kubwa sana Mtaani ya nani mfalme wa Memphis kati ya Young Dolph pamoja na Yo Gotti. Young Dolph akiwa kwenye interview aliweza kuhojiwa kuhusiana na ishu hiyo na kusema kwamba hakuwa anachukulia bifu hiyo serious kiasi hicho, lakini anajua kama Yo Gotti anapenda kutafuta kiki kwa wasanii wanaofanya vizuri, labda anataka kupata umaarufu kwa kupitia yeye. Interview hii iliweza kuchochea moto na vita ikaanza rasmi. Young Dolph aliamua kuingia mzima mzima na kuachia diss track ambayo ilibamba sana duniani. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anaimba, na ndani ya nyimbo hiyo ilikuwa kuna diss nyingi za Yo Gotti pamoja na kaka yake ambaye anafahamika kama Big Jook. Na bahati mbaya zaidi diss hii ikaweza kufanya vizuri sokoni na yeye akazidi kupata mafanikio makubwa zaidi. Alifanya kolabo na wasanii kama Gucci Mane, 2 Chainz, Megan Thee Stallion, Lil Durk, T.I. pamoja na wasanii wengi sana na kumfanya aendelee kuonekana kama anastahili kuitwa mfalme wa Memphis. Njia pekee iliyokuwa imebaki ili kuweza kulinda kiti cha Yo Gotti ilikuwa ni kuweza kumuondoa Young Dolph duniani. Watu walijaribu kumuonya Young Dolph lakini hakuweza kusikia. Alionekana kutoshtuka kwa sababu alikataa kuishi maisha ya hofu kwa ajili ya binadamu mwenzake. Tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2017, akiwa kwenye maonyesho ya basketball huko California, baada ya kumaliza mashindano hayo aliweza kufanya show mida ya saa 11, na baada ya kumaliza aliweza kuondoka kuelekea kwenye show nyingine ambayo ilitakiwa kufanyika usiku huo. Akiwa njiani mida ya saa 12:30, akiwa kwenye gari aina ya Escalade iliyokuwa na rangi nyeusi, gari nyingine ilitokea pembeni yao na kuanza kumshambulia na kupigwa risasi zaidi ya 100, lakini bahati nzuri gari yao ilikuwa ni bulletproof, kwa hiyo hakuna mtu ambaye aliweza kudhurika. Young Dolph alianza kuamka na kujua kwamba bifu yake na Yo Gotti ilikuwa ni serious kiasi cha kutaka kutoana uhai, lakini alitaka kuonyesha dunia kwamba yeye sio mtu wa kuhofia maisha yake. Aliendelea na safari yake na kufanikiwa kufanya show usiku ule na hakuna kitu ambacho kiliendelea. Mwezi mmoja baada ya tukio hilo kutokea, Young Dolph aliachia nyimbo na kuita 100 Shots na kuelezea kila kitu ambacho kilitokea na kufanya kila mtu aweze kujua kwamba Yo Gotti ndio alihusika na shambulio hilo. Na miezi 6 baadaye, hii ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2017, akiwa Los Angeles kwa ajili ya kwenda kufanya show, aliweza kwenda mitaa ya Hollywood na kuchukua hoteli na kuamua kutoka kwa ajili ya kwenda maduka ya jirani, akiamini kwamba huko ni mitaa salama. Akiwa anakaribia kuingia kwenye duka la viatu, nyuma yake kulikuwa na gari aina ya Escalade iliyokuwa na rangi ya gold iliyokuwa inamfuata kwa nyuma, na ghafla watu wawili waliweza kushuka na kumshambulia kwa risasi, na risasi moja iliweza kumpata eneo la mkono na kuanza kutokwa damu nyingi sana na kukimbilia ndani ya duka na kuomba msaada. Gari la wagonjwa liliweza kufika kwa haraka na kumpeleka hospitali. Watu walianza kujiuliza kama maadui zake wanaweza kutoka Memphis na kwenda California, wengine wakaenda hadi Los Angeles, sehemu ambayo ina ulinzi mkali sana. Ni mahali gani ambapo Young Dolph atakuwa salama? Corey McClendon aliweza kukamatwa na kutambulika kwamba ametokea Memphis na alikuwa ni rafiki wa utotoni wa Yo Gotti, na kufanya watu waamini kwamba hilo lilikuwa ni shambulio la kulipiza kisasi. Corey McClendon aliweza kutoka kwa dhamana ya dola milioni 1 na miaka miwili baadaye aliweza kuachiliwa huru kwa kukosekana ushahidi wa kutosha. Watu walizidi kumshambulia Yo Gotti kwa kutaka kukuza mambo kutokana na wivu pamoja na vitu vidogo. Ilionekana kama bifu ile haikutakiwa kuchukuliwa serious kiasi hicho. Polisi walianza kumfuatilia Yo Gotti na Yo Gotti naye aliamua kurudi nyuma. Amani iliweza kutawala kwa muda wa miaka kadhaa na CMG iliweza kuendelea kujiimarisha kwa kuongeza wasanii na Young Dolph aliendelea kufanya vizuri sana na kuzidi kuwa msanii mkubwa sana. Mtaani ilionekana kama bifu yao imeisha. Ilifikia mpaka Young Dolph akaanza kuonekana akiwa anatembea mitaa ya Memphis akiwa peke yake bila walinzi. Labda alijiamini sana kupitiliza kutokana na maisha ambayo alikuwa anaishi huko Memphis. Alikuwa ni kijana ambaye asilimia kubwa ya maisha yake yalikuwa ni kuwasaidia jamii pamoja na watu wasiojiweza mtaani kwao. Alikuwa anajitoa kwa kiwango ambacho sio cha kawaida na kufanya watu waweze kumpenda sana. Tofauti ya Yo Gotti na Young Dolph huko Memphis, mmoja alikuwa anaharibu vijana na mwingine alikuwa anapambana kuwakomboa vijana. Kwa hiyo kuna watu ambao walimuona Ni mfalme mpya wa Memphis, na wengine walimuona kama msaliti ambaye anatumia mafanikio yake kupoka utawala wa mfalme wao Yo Gotti. Tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2021 ilikuwa ni siku mpya kama siku nyingine, lakini kwa Young Dolph ilikuwa ni siku ya mwisho kwake kuona jua. Baada ya kumaliza ratiba zake za kila siku, mara nyingi alikuwa anapenda kwenda kwenye duka la keki lililofahamika kama Makeda's Homemade Butter Cookies. Alikuwa anapenda kwenda kukaa na kula cookies na kurudi nyumbani kupumzika, kwa sababu hii ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa inamkumbusha maisha yake pamoja na bibi yake. Aliweza kurekodi video kwa ajili ya kumtangazia biashara mama huyo ambaye alikuwa anauza duka hilo hapo, na hatimaye dunia ikaweza kufahamu kwamba hiyo ndio sehemu ambapo Young Dolph anapenda kwenda kila siku. Siku hii bila kujua kama kuna watu walikuwa wanamfuatilia, baada ya kuingia ndani, gari aina ya Mercedes Benz iliweza kutokea kwa kasi na watu wawili wakaweza kushuka kwa haraka wakiwa na silaha kubwa na kuanza kushambulia kwenye duka hilo na kumpiga Young Dolph risasi zaidi ya 22 na kufariki dunia pale pale. Ndani ya dakika chache watu walijaa kwenye duka hilo huku wakilia, wengine wakipiga kelele na wengine wakiwa hawaamini kile ambacho kinatokea. Kifo chake kilikuwa ni kifo cha kikatili sana. Mwili wake ulikuwa umetapakaa risasi usoni, shingoni, mgongoni pamoja na maeneo mengine ya mwili. Yani mwili wake ulikuwa hutamaniki kabisa, na mbaya zaidi mwili wake ulikuwa unaning'inia kwenye dirisha huku baadhi ya viungo vyake vikiwa vinaning'inia kwa nje. Kila mmoja aliweza kushuhudia maiti yake na wengine walichukua video na kuposti kwenye mitandao ya kijamii na kusababisha maumivu makubwa sana kwa mashabiki wa Young Dolph. Watu wa Memphis walianza kutupiwa lawama kutokana na kuacha kijana ambaye alikuwa anajitoa maisha yake kwa ajili ya mji huo anyanyaswe na magenge ya wahuni hadharani na mwisho kuuliwa kikatili. Vijana wa makundi ya Memphis waliamua kuungana kwa ajili ya kulipa kisasi. Taharuki iliweza kuibuka. Polisi walijaribu kutuliza wananchi, lakini iliweza kushindikana na kuamua kutangaza watu kukaa ndani, na aidha kama unatoka nje inabidi uwe unatoka kwa kitu cha msingi sana, maana kuna uwezekano wa vita kubwa kutokea. Lakini pia wabunge wa Tennessee waliweza kupendekeza kufungwa kwa jiji hilo kwa muda kutokana na hali kuonekana kuwa mbaya kwenye mji huo. Baadhi ya watu waliamini kwamba polisi hawajafanya kazi yao ya kutosha kwa sababu watu ambao walijaribu kumuua mara mbili mfululizo waliweza kuachiwa huru. Kwa hiyo waliamini kwamba hata hivi sasa polisi hawawezi kusaidia kitu. Waliamua kuibeba kesi hii na kuiweka mikononi mwao. Vijana wa Memphis walianzisha movement ambayo waliita Slide for Dolph, na siku ambayo Dolph alifariki zaidi ya watu wanne waliweza kufariki dunia na kila ambaye alikuwa na uhusiano wa Yo Gotti alikuwa yuko hatarini. Polisi waliamua kupambana kwa haraka ili kuweza kuwapata wahusika ili kuweza kutuliza hasira za vijana hao. Polisi waliweza kugundua kwamba baada ya mauaji ya kufyatua risasi, wauaji hao waliondoka mahali pale na kwenda mitaa ambayo iko nje na mji huo, mtaa unaofahamika kama Orange Mount, na kuingia kwenye nyumba ya mtu ambaye anafahamika kama Hernandez Govan. Na baadaye polisi waligundua kwamba vijana hao walienda kuchukua hela ambayo walikuwa wameahidiwa, na baadaye iligundulika kwamba kaka yake na Yo Gotti ambaye anafahamika kama Big Jook aliweka dau la kiasi cha dola 100,000 kwa atakayemuua Young Dolph, na Hernandez Govan ndio alikuwa dalali au mtu wa kati wa kuweza kutafuta watu hao. Kwa hiyo aliwapa kila mmoja kiasi cha dola 45,000 na yeye akaweza kuchukua dola 10,000 kwa ajili ya hela ya udalali. Kwa hiyo vijana hao waliondoka na kutupa silaha kwenye mto ambao ulikuwa maeneo ya pembeni na kuweka gari hilo kwenye eneo la nyumba ambayo ilikuwa imetelekezwa. Na moja ya wauaji hao wawili, mmoja wapo alikuwa ni msanii ambaye alikuwa anafahamika kama Justin Johnson au Straight Drop. Baada ya kufanya tukio hilo, msanii huyu aliweza kurekodi video ya nyimbo yake kwenye jumba ambalo alitelekeza gari ambalo alilitumia kufanyia mauaji na kuposti kwenye mitandao ya kijamii na watu wakafanikiwa kulijua gari lile. Na Januari 2 mwaka 2022 polisi walimkamata na kutambulika kama muhusika mkuu wa tukio hilo, na Cornelius Smith, kijana ambaye alihusika kwenye kuiba gari hilo na kushirikiana na Johnson kwenye mauaji hayo, naye pia aliweza kukamatwa. Baadaye Hernandez Govan aliweza kukamatwa kwa kuhusika kupanga njama hizo kwa sababu yeye ndio alihusika kutoa hizo hela, lakini Big Jook hakuweza kukamatwa kwa sababu hakuna ambaye alimtaja. Baada ya wauaji hawa kujulikana na kuweza kukamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi, hakukuwa na njia nyingine ya vijana hao wa Memphis kulipiza kisasi. Waliamua kugeukia Wao wa karibu. Walitaka kuwafanya na wao waumie kwa kiasi ambacho sio cha kawaida. Wiki moja tu baada ya kifo cha Dolph, mchekeshaji aliyefahamika kama Darion au D Mane aliweza kuposti kichekesho cha kuwadhihaki wale ambao wanalipiza kisasi na kuweza kumdhihaki pia marehemu, lakini muda mfupi baadaye alipigwa risasi na kuuawa, tukio lililoonekana kama ni onyo kwa yoyote ambaye atacheza na jina la Young Dolph. Januari mwaka 2022, Big Nusk, huyu ni msanii wa Marekani ambaye alikuwa na uhusiano wa karibu na Justin Johnson au Straight Drop. Huyu Straight Drop ndio mmoja ya wale vijana waliohusika kwenye mauaji ya Young Dolph. Aliweza kupigwa risasi akiwa New Horizon River Apartment, kifo ambacho kilimuumiza sana huyu Straight Drop. Na huyu Straight Drop aliweza kutuma ujumbe wa kuomboleza na kusema kwamba huyu alikuwa kama ndugu yangu. Watu waliweza kucomment na kudai kwamba maumivu ambayo wao wanayapata kwa kifo cha Dolph na yeye hayapate kwa ndugu zake. Juni 14 mwaka 2023, mtu anayefahamika kama CEO Tracy Taylor, huyu ni kiongozi mkubwa kabisa wa genge la Trula Mafia, kundi lililodaiwa kuhusika kwenye kutengeneza mpango wa kumuua Young Dolph, alikutwa amefariki kwa kupigwa risasi ndani ya gari karibu na kanisa. Wadau wanasema kwamba yeye ndio alitoa ruhusa ya kutekeleza mauaji ya Young Dolph kupitia genge hilo la Trula Mafia. Alionekana pia akiwa na uhusiano wa karibu na Young Jook ambaye huyu alikuwa ni kaka yake na Yo Gotti. Watu walidai kwamba watu wanaokufa sio tu watu wa kawaida, hata wale watu ambao hawakutarajiwa kama wataweza kufa wameweza kupoteza maisha. Huyu CEO Tracy alikuwa ni mtu mkubwa sana, alikuwa ni kiongozi wa genge la Trula Mafia, genge kubwa kabisa. Na Septemba 24 mwaka 2022, mwanadada anayefahamika kama Destin aka Lota Kesi Destro, huyu ni mtoto wa Hernandez Govan, yule mtu ambaye alishtakiwa kwa kuagiza mauaji ya Dolph, ambaye yeye ndio alienda kuwapa wale zile hela, na yeye pia mtoto wake aliweza kuuliwa akiwa ndani ya gari pamoja na rafiki yake wa kike. Tukio hili lilikuwa ni kisasi cha Young Dolph kwa sababu baba yake alishiriki kupanga mauaji pia. Mnamo Agosti 18 mwaka 2023, kaka yake na msanii ambaye anafahamika kama Blac Youngsta, huyu ni msanii aliyeenda kwenye mtaa wa Memphis, mtaa ambao Young Dolph anaishi, akiwa na wenzake, huku akiwa na silaha wakimtishia kumuua, naye pia kaka yake aliweza kuuliwa kwa kupigwa risasi kwenye kituo cha mafuta. Kitendo hiki kiliweza kumuuma sana huyu Blac Youngsta na kusema kwamba bifu lile la mwanzo lilikuwa limeisha, lakini vijana hawa hawakuweza kumwacha salama. Januari 13 mwaka 2024, Anthony Mims aka Big Jook, huyu ni kaka yake na Yo Gotti, aliweza kuuliwa kwa kupigwa risasi akiwa anatoka kuhudhuria msiba. Ndani ya gari lake alikuwepo mama yao pia, lakini kwa bahati mama yao alinusurika na kuweza kuchomoka na kukimbia. Baadaye ikajulikana kwamba Big Jook ndiye aliweza kutoa lile dau la dola 100,000 kwa ajili ya kumuua Young Dolph. Kwa hiyo kifo chake naye pia kilihesabiwa kama sehemu ya kisasi. Kwa hiyo toka Young Dolph amefariki, mauaji kwenye mji wa Memphis yaliongezeka na mji huo kujulikana kama ndio mji hatari zaidi kati ya miji yote Marekani, kwa sababu kila siku watu wanapoteza maisha. Toka kifo cha msanii wao pendwa kiweze kutokea mpaka hivi leo, kuna watu ambao wameshindwa kutoka kwenye maumivu ambayo waliyapitia. Inasemekana kwamba mwaka huo ambao Young Dolph alifariki, zaidi ya watu 40 waliweza kupoteza maisha. Watafiti wanasema kwamba sio kwamba wote walihusishwa kwa kulipiza kisasi, ila hasira za vijana hao zilisababisha kutokea vifo vyote ambavyo viliweza kuripotiwa. Baadhi ya watu wanadai kwamba vijana wengi ambao walikuwa chini ya utawala wa Yo Gotti walipoteza maisha, na makundi mengi ambayo yalihusishwa na biashara za Yo Gotti waliweza kupoteza maisha. Marafiki wa utotoni pamoja na vijana wengine ambao walionekana kuwa ni mashabiki wa Yo Gotti walipoteza maisha, mpaka baadhi ya vijana waliamua kukimbia mji huo na kuhama kabisa maeneo hayo. Mpaka hivi leo mwaka wa 4, inasemekana kwamba kisasi cha Young Dolph bado hakijaisha. Wahusika wa kifo cha Young Dolph wanatamani kurudisha nyuma, warekebishe makosa ambayo waliyafanya, lakini muda Muda hauwezi kurudi nyuma. Wao na ndugu zao maisha yao hayako salama mpaka hivi sasa. Upendo ambao Memphis waliuonyesha kwa kijana wao ilikuwa ni upendo ambao sio wa kawaida. Waliweza kufanya barabara ya mtaani kwao iweze kupewa jina la heshima la Young Dolph Avenue. Lakini pia wabunge wa Tennessee waliweza kupendekeza tarehe 17 Novemba, siku ambayo Young Dolph alifariki, iwe siku ya kumbukumbu ya maisha ya Young Dolph, si kwa sababu ya umaarufu peke yake, bali kwa moyo wake wa kusaidia jamii. Walieleza kuwa Young Dolph alikuwa ni kijana mwenye heshima, mwenye moyo wa kusaidia wengine, na siku hiyo itaenzi mchango wake katika mziki na huduma za kijamii, hasa katika jamii ya Memphis. Wabaya wake walifikiri kwamba baada ya kumuua watafanikisha kunyakua kiti cha ufalme wa Memphis, lakini kifo chake kilisimika ufalme ambao hautakuja kufutika milele, na malipo mpaka hivi leo yanaendelea, sio kwao tu, mpaka watu wao wa karibu. Kifo cha Young Dolph ni kifo ambacho kiliweza kuwashtua watu wengi sana. Hakuna ambaye alitegemea kama kijana Young Dolph atakuwa anapendwa kiasi hicho. Hii ni story ya kusisimua sana, lakini ni story ambayo mwana Tricod Media aliweza kucomment hapo chini, nikaona niweze kuileta kwa ajili yake. Lakini nashukuru sana kwa aliyeleta story hii, kwa sababu story hii ni story nzuri sana. Naamini pia wadau wangu mtaendelea kucomment story nzuri hapo ili tuweze kushare kwa pamoja. Mimi ni Joseph Skiza in Tricod Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye mitandao mingine ya kijamii.